Watu wengi wamekuwa wakiogopa sana mnyama huyu aina ya chatu. Nyoka aina ya chatu ni nyoka ambaye ni ana sifa kubwa sana kuhusiana na kumeza vitu vikubwa kama wanyama, lakini pia anaweza akameza hata binadamu. Na leo hii nimekuja na kitu cha tofauti sana kupitia chaneli yako ya Master TZ, na ambayo leo nitaenda kuelezea namna gani watu wanafuga na wanachakata ngozi ya nyoka. Ngozi ya nyoka imekuwa ina umuhimu sana na umsingi sana kwenye jamii zetu. Hata Tanzania kuna umuhimu sana wa ngozi ya nyoka. Ni bidhaa nyingi ambazo zinatokana na ngozi hiyo ya nyoka kama mabegi, lakini pia viatu, hata nguo, mikanda ya kuvaa, vyote vinatokana na nyoka. Na leo hii naenda kuelezea kwa ufupi namna gani watu wanafaidika kupitia huo ufugaji wa nyoka. Ufugaji na usindikaji wa ngozi ya nyoka umekuwa chanzo kikuu sana cha mapato kwa watu wengi, hususani wale wanaochakata hizo ngozi za nyoka. Na hiyo huwa inafanyika sana huko Asia Kusini. Matumizi ya ngozi ya nyoka katika tasnia ya mitindo yamekutana na upinzani sana huko Asia kutokana na mashirika ya ulinzi ya wanyama kutokuwa na imani na namna wanavyochakata hao nyoka, nikimaanisha wanavyowaua, lakini pia na kuwachuna ngozi. Nyama ya nyoka ni chanzo cha protini kwa watu, hususani katika maeneo hayo sana sana ya Asia ambako wanatumia sana. Lakini pia nyama ya nyoka ina kiasi kikubwa cha calcium na manufaa kwa mifupa ya viungo. Cha kushangaza zaidi, mafuta ya nyoka yana collagen nyingi ambayo hutoa faida ya urembo kwa wanawake. Kwa maana hiyo, mafuta ya nyoka yana faida sana kubwa kwa urembo wa wanawake. Bidhaa zenye viungo hivi husaidia kufanya ngozi kuwa laini na yenye afya. Kwa unakuta wanawake wengi wanapenda kutumia bidhaa hizi za nyoka kwa ajili ya kulainisha ngozi zao. Na imethibitishwa kwa sababu kuna mafuta mengi sana wanatumia hivyo viungo ambavyo vinazalisha mafuta vitokanavyo na nyoka huyo aina wa chatu. Mtazamaji wetu wa Master TZ, kabla hujaacha kuitazama hii video au ukishamaliza kutazama hii video, basi unaweza ukaandika comment yako hapo chini, nini unajifunza kutoka kwa wenzetu wanaozalisha nyoka na kuzichakata na kufanyia matumizi kama hivyo kwenye upande wa kutengeneza nguo, mabegi, viatu na vitu kadha wa kadha. Je, ungependa na sisi kama Tanzania tuanzishe viwanda kama hivyo, au sisi wa Afrika tutumie hizo bidhaa kwa ajili ya uzalishaji ili itusaidie katika kipato chetu? Asante mtazamaji wa Master TZ, nategemea comment yako hapo chini.